Na mjue mimi sio mpiga siasa, mimi mpira naujua. Kwa kuwakumbusha tu, na leseni B ya CAF. Yaani Morocco anaanza, makocha wa pili ndo mimi wenye leseni B. Nimeangalia vizuri CHAN, sisi hakuna timu ya kutuzuia, hakuna. Sasa mahala palipopungua kwenye hii CHAN, ndugu zanguni, palipopungua ambao kimsingi panatudhalilisha kama taifa ni majukwaani. Timu tunayo, timu inashinda, timu inacheza vizuri, wachezaji wanajituma hapa. Yule mtoto Pipino juzi katoka kwenye mechi, sura imeumuka hivi, pambania timu yake ya taifa hapa. Sio jambo jepesi. Watu wanajituma 90 minutes kwenye pitch, alafu sisi tuko majumbani tunasubiri matokeo tuje Instagram tuanze kuandika. Hii sio sawa. Na kwenye robo fainali hii tukatae. Hii sio sawa, na kwenye robo fainali tuikatae ndugu zangu. Kila Mtanzania, huu uwanja unachukua watu 60,000. Tunatamani ikifika siku ya Ijumaa Wizara BMT itangaze kumeshajaa sasa jamani, wengine bakini nyumbani. Sisi hii East Africa hii ukiangalia vizuri, sisi ndio taifa bora la kimpira. Sio Kenya, sio Uganda inatusogelea. Tumepoteza wapi sifa yetu ndugu zanguni? Imekuwaje ghafla tu eti Uganda na Kenya wanajisifia eti wana mwamko wa mpira? Vipi imekuwaje, imekuwaje hapa katikati? Hii mechi ya robo finali na sisi pia kama mashabiki ni mechi yetu ya heshima. Piteni mitandaoni huko mtao tunavyodhalilishwa huko. Piteni muone tunavyoonekana sisi ni wapiga tu midomo, mpira hatupendi. Na sio kweli. Shajaza hichi kiwanja zaidi ya mara 10 hapa. Tunashindwa nini kwenye robo finali kuja kuisupport timu yetu hapa? Mimi ni waombe wa Tanzania. Nimesikia kuna tiketi hapa zimetolewa na NMB. Hizi ziwe mpango wa mwisho. Mpango wa kwanza kufikia siku ya Alhamisi huu uwanja umeshajaa. Serikali imetupambania, kiingilio ni 2000 huku bei 2000, tunajazaga uwanja kiingilio 10,000. 2000. Watanzania wenzangu, 2000 robo finali tunakwenda kuandika historia ya kucheza nusu finali. Hatuna sababu hata moja, kiondoa maradhi, hatuna sababu nyingine ya kufanya ushindi kuja uwanjani. Na hii sio kampeni ya vilabu, ni kampeni ya taifa. Si ndio Kisugu?
Yes.
Maanake ndugu zangu wana Yanga, leo nimepiga stop mijadala yote ya Yanga kwenye magrupu. Hawa ni mashahidi. Naamka asubuhi tu wameanza kaambia stop. Sasa hivi Stars kwanza. Na ukiangalia social media, mchambuzi akipost kitu ambacho cha Stars napita chini pale naandika comment Stars kwanza. Yaani hii wiki kila mtu anatakiwa ajadili Stars. Asubuhi nimeamka nikamwambia magrupu ya Yanga yote stop kila kitu. Focus, twendeni tukaisupport timu yetu ya taifa. Tuanze kutafuta tiketi zinapatikana wapi. Nimesikia pia ndugu zangu wa Simba, wangu Kisugu kaniambia nao Simba hawataki tena story nyingine zozote. Sasa hivi akili yao imewekwa kwenye timu ya taifa. Na huo ndio ikawe direction ya timu zote. Azam, JKT, sijui KMC, Singida, wote tustopishe kidogo hizi mbwembe za social media hivi, sijui chuma kimeshuka, chuma kimefanyaje. Chuma tunachokisubiri hapa ni Ijumaa, twende nusu finali. Yaani hakuna chuma kingine muhimu nchi inasubiri kama chuma kitachopigwa na Mzize hapa au kitachopigwa na Mudathir au na Fei hapa siku ya Ijumaa. Ndio chuma tunachokisubiri hicho. Hizi mbwembe hizi tuziache kidogo. Tuelekeze nguvu na akili yetu Ijumaa Benjamin Mkapa. Mimi niwaombe sana Tanzania wenzangu, sana. Tumeshafedheheka sana, tumeshazodolewa sana. Tukubaliane kwamba inatosha. Tukubaliane kwamba inatosha. Hii shughuli tunaiweza na tutaifanya kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tunataka wale Morocco walichokifeel walivyokuwa Kenya hapa kikawe mara tatu yake. Yaani wakiingia waseme kweli kule Kenya tulikuwa tunacheza tu mdako, mpira uko hapa. Yaani wakute kumejaa Benjamin Mkapa inatetemeka.
Kuna mechi ya mheshimiwa nilifunga goli dakika za mwisho hapa. Nakumbuka ilikuwa si mechi na Mauritania ile.
Ndio, ni Mauritania.
Nguvu ya mashabiki ndio itupa lile goli. Nguvu ya mashabiki walikubali sasa kupaa sauti zao dakika ya 80 kwenda mbele pale, na timu ikaamka tukafunga goli. Maana yake tuna kazi ya kufanya. Tuna nafasi ya kuipa matokeo timu yetu. Kwa sauti zetu ni silaha tukizitumia. Hasa haiwezi kuwa sauti ya Kangu Msigwa peke yake pale jukwaa kuu anapiga kelele, hapana. Ni sauti za Watanzania wote. Tuje Benjamin Mkapa hapa. Tuje tuonyeshe kwamba sasa hivi tunataka tuende nusu fainali na nataka tuionyeshe Afrika sisi ni wakubwa ndani na nje ya kiwanja. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuanzeni kukata tiketi leo. Tuanzeni kukata tiketi leo. Wakitokea wadau wengine wa kutusupport hivi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tuanzeni kutafuta tiketi leo. Leo na mapema. Kila mmoja amwambie mwenzake Ijumaa nataka niende nikaipeleke timu yangu nusu fainali. Unajua kuna raha eh? Hivi nafikiri mataifa haya ya Angola, Kongo ambayo yamerudi nyumbani saa hizi huko yanatafuta ndege za kurudi kwao. Hivi unajua kuna kaibu unakapata, alafu kuna karaha unakasikia timu yako inavyoendelea mbele kwenye mashindano. Yaani wala haihusiani. Juzi tumempiga mtu hapa, yaani mtu huko nyumbani mwenyewe unasikia raha hata kujitambulisha. Hata natoa mfano wa mke hapa, vijana mjaoa. Hata mkeo unaweza kumtaka kujitambulisha uraia wako pale. Eh bwana, mimi naitwa Ali, Mtanzania mimi. Yeye unamkumbusha. Unasikia raha. Kuna raha kweli, yani timu ya taifa ikishinda. Raha. Unajua huu ushabiki wa vilabu huu, ukishinda huu au ukifungwa huu una kama, lakini taifa unajua yani hata ukitoka nje na wenzako mnaona wote mna amani yani. Mnajisikia raha kama taifa. Hili jambo ndugu zangu tukalifanya Ijumaa. Nimepiga simu kwa ndugu yangu Ahmed Ali, bahati mbaya akapata matatizo leo kidogo, lakini nimemuelekeza. Maana ni idara ya wasemaji pia mimi ni mwenyekiti wao. Haya wote hawa wako chini yangu. Kwa hiyo nimempa maelekezo. Nimempa maelekezo Ibwe. Kaniambia asubuhi yeye na Zaka wako Rwanda. Nikamwambia ni matumizi mabaya ya rasilimali za wasemaji. Hamwezi kuwa mko wote wawili huko mnafanya kazi ya kuongea. Mmoja anatakiwa arudi kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kesho kati ya Ibwe na Zaka mmoja ataingia. Sasa hivi ni maelekezo mheshimiwa. Muda wa kubembelezana ushapita. Mwambie Hussein Masanza na yeye hawezi kuwa anajificha kambi na Gamondi na hajui mpira. Aje hapa tuzungumze wote. Hana naloliongeza kule kwenye camp. Aje hapa. Kwa hiyo kuanzia Jumatano mheshimiwa, tutaanza hamasa ya kupita kila chochoro. Yaani tutagawana hii mitaa Dar es Salaam, kila chochoro. Kila chochoro tutapita. Tunataka tukilala tulale hoi. Sasa ambaye hajaoa ndo atajua madhara ya kulala mwenyewe. Lakini tufanye jitihada kila chochoro tupite kuwapa ujumbe wa Tanzania wenzetu kwamba tunawahitaji Ijumaa taifa likafuzu kwenda nusu fainali. Na hii mechi ya Morocco ndo mechi yenyewe ya kutuheshimisha. Yaani tukijaa afu tukiwashona, CAF wenyewe wanapata ujumbe, kumbe walikuwa watutegea. Kumbe kazi wanaimudu hapa. Yaani tunajaa afu tunawashona nao Morocco vizuri tu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, tutaendelea kukutana sana wiki hii kwenye hizi shughuli za hamasa, na mtakaponiona sasa hivi msiniulize story yoyote inahusu Yanga wala story yoyote nje ya Taifa Stars. Ukiniletea swali la Yanga tutapigana. Akili yetu ifocus kwenye Taifa Stars. Utakaponikuta ndipo tukijadiliana tujadiliane kuhusu timu yetu ya taifa. Kesho tunaanza pia media tour na tumewambia redio zote tutakazokwenda mada ni Taifa Stars tu. Tujadili timu yetu ya taifa tu. Tukishamaliza hapo tutarudi kwenye maisha yetu. Lakini sasa hivi tu focus na timu ya taifa. Kuna kaujumbe kokote ka serikali unako kakutugia labda hamasa, nguvu? Mbona mnacheka?
Unataka kuchukua maelekezo nawe?
Huenda serikali ina kaujumbe kakuongeza nguvu kwenye hamasa. Kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa, nataka tulivae kikubwa. Tupambane. Yaani kila mmoja play part yake. Sasa serikali wewe na maelekezo. Kwa hiyo tukupe nafasi kaka yetu kidogo.
Nikajua upewe ili ufikishe.
Hapana. Kaka yetu huenda anayo. Hivi goli la mama imefika ngapi goli la mama kwenye robo finali?
Sasa hivi kwenye robo finali ni bado milioni 10, lakini tunatafakari, tunaitafakari.